Uwanja wa Benjamin Mkapa nimekutana hapa na wakali wa VIPB, wameshaanza kuingia uwanjani. Mambo yenu haya.
Naam.
Kuhakikisha Wenye jambo.
Sisi ndo wenye jambo letu. Yaani ukitaka kujua kwamba hii mechi imeisha, angalia mwenyewe nani Yanga wangapi, Simba wangapi hapa hapa nje.
Ishara ya kwanza Ishara ya kwanza.
zako tayari washaumia. Wamesita kuja uwanjani. Kama wana uwezo waje. Yaani kama kweli wana uhakika na timu yao, waje leo uwanjani afu wataona watakachowafanya. Sina la ubingwa wetu uchukue kwa kishindo. Si umeelewa? Hatujazoea eti unachukua ubingwa labda yeye hujamfunga. No, tunataka tumpige yeye na tuchukue ubingwa.
Bwana, wanasema kwamba mtatafuta sehemu ya kuchukua pointi nyingine lakini sio kwa Simba.
Hayo maneno tu. Wangekuwa wanaweza hivyo basi kuna mechi nyingi wamepigwa wangeweza kushinda zile.
Wanasema zile zilikuwa bonanza tu.
Sikiliza nikwambie, mpira wa sasa hivi umebadilika kidogo. Quality inaamua matokeo ya uwanjani. Tumecheza nao kwenye ngao ya jamii, quality iliamua. Sawa eh? Umeona Mayele namna ambavyo aliwafanya. Ni ngumu kwenye dabi mchezaji mmoja kupiga goli nyingi. Ndio maana unaona hat-trick inashikiliwa na mchezaji mmoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo manake Mayele tayari, kwanza sisi nikueleze jambo moja. Tuna wachezaji wanne ambao wamewahi kuifunga Simba kwenye dabi. Si umeelewa eh? Tuna wachezaji wangapi? Wanne. Mayele kawafunga, si ndio? Aziz Ki kawafunga, Bernard Morrison kawafunga, Zawadi Mauya kawafunga. Leo wote wapo ndani. Kwa hiyo manake wanaijua Simba na wanaijua dabi vizuri. Wao wana nani?
Kwa hiyo una neno gani sasa la kuambia mashabiki wa Simba?
Niwaambie tu mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika hapa uwanjani. Ni vizuri ukapitia duka la dawa Pharmacy ukaja na dawa za kupunguza maumivu, kwa sababu baada ya hapa shughuli yake ni nzito. Na wale ambao walikula daku jana kuamkia leo wajue daku watakula Jumatatu. Leo daku alilika.
Wanakuambia mbabe wa Mayele ameshafika hapa Jean Baleke.
Sasa Baleke kwetu sisi namba hapati. Sasa unasemaje mbabe? Mayele amesha to prove kila kitu.
Wanakuambia wakati
Sikiza, twende taratibu, twende taratibu. Baleke anatakiwa kwanza afunge vilabu vyote ambao Mayele ashafanya hiyo kazi. Baleke anatakiwa tukirudi msimu unaofuata muda kama huu yeye awe top scorer kama kweli anaweza. Si umenielewa? Lakini vile vile Baleke kacheza na timu gani? Sisi tunazijua mechi ngumu za Simba. Umeelewa? Acheze na Tanzania Prison awafunge, ndio utajua kweli huyu striker. Acheze na Mtibwa awafunge, tena Mtibwa acheze nao kipindi kama hiki mvua inanyesha pale wapi? Morogoro, si ndio? Acheze na Azam. Tunajua hizo ndio mechi ngumu, au afunge leo kama anaweza. Sasa wewe leo afunge, kwa hiyo atampita Aucho, si ndio? Aje ampite Bangala, ampite Jobu, aje ampite Diarra, anacheza peke yake huko.
Wanakuambia kile kilichompata Horoya ndicho kinachoenda kutokea leo uwanjani.
Tukutane uwanjani, dakika 90 zitaamua. Hayo ni maneno tu, anazungumza maneno ya kanga, lakini mwisho wa siku anajua ubora wetu, na ndio maana vikao vimekuwa vingi. Umeelewa?
Wananchi mna shangwe kweli kweli.
Ukiona hivyo maana yake uhakika wa ushindi, uhakika.
Hiyo kawaida hiyo.
Hiyo kawaida hiyo.
Anakufa mtu leo.
Bwana, mimi niwashukuru.
Anakufa, haya haina shida.
Hawa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaingia uwanjani na shamla kushamla kweli kweli. Oh, mambo vipi?
Sasa mambo vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Safi, vipi babu?
Bwana, mbona mna shangwe kweli kweli?
Bwana vibe anakufa mtu. Leo taifa hatoki mtu hapo.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu baba.
Bwana, taifa leo vipi? Wanaisha?
Ndio wanaisha.
Wanaisha leo. Wanaisha leo.
Wamekufa. Wamekufa.
Wanaambia leo hamtoki leo.
Ah, wao ndo watoki.
Mwananchi, mwananchi. Hawa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendeleza kuanikiza anikiza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambako leo itapigwa kile kipute cha mwananchi dhidi ya Simba. Wananchi wenyewe wanakuambia mnyama leo hatoki, lakini pia wana Simba wanakuambia leo Simba hatoki. Mimi.